I got a top hinda right here. Jamaa yuko Kilimanjaro Moshi. Crazy ndo ngoma yake mpya ambayo ina wiki mbili na ina viewers 15,000 sasa hivi. Ukienda pale YouTube unaweza kuitazama. Brother, karibu sana Kilimanjaro.
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Kwanza nimefurahi kukuona na asante sana kwa kutupa nafasi ya kufanya interview ndogo na wewe. Kwanza Crazy, tuzungumzie kuhusu Crazy, nyimbo yako mpya. Hongera kwanza, chupa kali, comment nimezipitia za watu wana appreciate sana unachofanya.
Crazy ni wimbo kama nyimbo nyingine ambazo nazitoaga tu. Sema muda huu nimeamua kutoa nyimbo ambazo ziko na feeling yangu ile ambayo ni mimi TID. Ukisikiliza sauti, midundo, hakuna mtu anaimba sauti hiyo. Hizo ni style zangu. Kwa hiyo nakuwa niko unique zaidi. Kwa hiyo Crazy is one of the unique songs nimefanya. Club Banger. Mimi mwenyewe nimeshuhudia, niko Moshi jana, nimeingia club fulani hivi, nimeuchuna tu nyuma hivi, imepigwa goma hili da. It's like the whole club imeanza kubang ile Crazy, watu wamedondoka, watoto wa kike wamelikubali sana. Kwa hiyo naona future ya Crazy inapoenda.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna mtu anajiuliza amesema, amekusikia hapo umesema umedondoka Moshi jana. Kuna mwingine afahamu labda TID Mnyama amedondoka Moshi kwa sababu gani? Kwa wewe ambao ufahamu, wengi tunafahamu, lakini kwa yule ambaye afahamu.
Niko na hii hapa ndo inaitwa Crazy Tour ambayo nimeamua kwanza nikikishe kwenye kila clubs, kwenye kila lounge, kwenye kila entertainment platforms, nikizungumzia ma venues. Kwa sasa nitazunguka sehemu mbalimbali. Mungu akijalia nitaenda wapi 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 wapi. Na dhumuni langu ni kuikikisha ngoma kwenye club, ngoma ya club, ngoma ya kwenye malonji, ngoma ya kwenye mapati, ngoma ya watoto wakali, ngoma ya watu wakipiga pesa, unajua yani it's like a happy song you're singing to the most beautiful.
Club Bang.
Lazima ukiwa na pesa lazima uwe na msichana mkali. Those things are they're all together. Hata mimi mwenyewe nilipangilia mavazi mengi, nimekuja na mavazi lakini huwezi amini sijaridhika. Nimekwenda mjini, nimefanya shopping kama ya 700,000 hivi. Yani nataka Moshi leo tutengeneze usiku wetu wa historia. TID hajakuja Moshi na miaka zaidi ya tuseme miaka zaidi ya 7, 8 hivi. Sijaimba Moshi yani.
Kwa watu wamekumisi na
Wamenimiss, inafika hata zaidi ya miaka 8, 9. Kwa hiyo alafu huwezi amini I'm on trend right now. Na misemo yangu ya ni yeye, show zangu kali, siwaangushi mashabiki, napiga show kali.
ni yeye.
Leo nitapiga nyimbo zaidi ya 30. Zote unazojua kuanzia Rahisa, Girlfriend, Mtanzania, Siku Kama Hizi, Mrembo, oh my God, Asha Nyota Yako, huko ukija huko tena Chumvini, confidence, jamani jamani.
Asha. Ni yeye bana, ni yeye. Umezungumzia nyimbo zako za zamani zinakubalika mpaka kesho. Ulishawahi labda kufikiria kupiga hata video tena ili uturudishe sisi wale watu wa zamani tu, kuna video kali tunaiona Asha kwenye video.
Asha video yake ni kali sana, ilichukua gharama nyingi, hatuwezi kuibadilisha. Kuna zile ambazo zimetrend afa sijafanyiwa video kama Girlfriend, kama Siku Kama Hizi, kama Rahisa. Tukitolea madude au Nipe Nafasi, ngoma kama hizo tukizitolea video tutaishi vizuri.
Hujawahi kufikiria tena kuacha Girlfriend uje na movie nyingine mpya?
Huwezi amini, juzi nimekaa na rafiki yangu Chidi Benz, alikuja kunisalimia, akanipigia simu, bwana TID, mimi natoka kutengeneza suti hapa, I'm coming to meet you. Sasa hivi anakaa mbali kidogo. And then ana mawazo mazuri. Ukikaa na Chidi Benz huwezi kuboreka. Ukikaa na Chidi Benz siku zote unavuna vitu, ana mawazo mazuri. So akaniambia hivi, Halidi, hivi tunafanya nini? Kwa nini tusitoe vitu vyetu? Nikamuuliza vitu gani? Akaniambia vitu ambavyo vinatufanya sisi tuonekane. Kwa nini tusi act, tusifanye movie? Yaani amenigusa kitu ambacho sikutaka ku. Na akaniambia lakini tatizo lako Halidi, unawaambia watu. Watu wanachukia maendeleo yako, watu wanachukia kipaji chako. I imagine Chidi Benz ananiambia maneno hayo, nitamani kulia. I was like, no, don't tell people your plans, they will never work. Hawa watoto wa siku hizi wana vita mbaya. Kwanza wanakutana wao, wanafanya vitu vyao, sisi hawatushirikishi. They are bad to the industry. Imagine sisi tulikuwa tuna treat hawa watoto hivi, ingekuwaje?
Singekuwa poa.
Isingekuwa poa, muziki usingeendelea. So kuna husda. Husda, watu wanafanya husda, watu wanafanya mitishamba, watoto wachawi. Jamani, watoto wachawi.
Ile endelee kuwa wao.
Sasa huwezi amini, Mungu siku zote shetani anampa temporary capacity. Yaani anacheza cheza, lakini mwisho wa siku anatokea nabii.
It's always like that. Hata kwenye vitabu utatumia mitishamba, we mitishamba lazima ina expire date. Mungu ana expire date. Mtoto mdogo wewe mwenyewe mtangazaji nakwambia.
Chidi Benz alikuambia kwenye swala la movie. Kwa unafikiria kwa muda wote, mwaka wote, tukijaliwa uzima panapo majaliwa kutakuja movie kali sana.
Yeah, lazima, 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 kwa sababu sasa hivi upeo wangu wa acting umeongezeka. Sasa hivi I can make a comedy action. I can make a love history soundtrack movie. Akili yangu na auditions ambazo nimezifanya, oh my God.
Jana umefika Kilimanjaro, una barber shop yako sasa hivi, hujaona sehemu ambako unaweza kutufungulia na sisi uona launch to sehemu tofauti tofauti?
Hilo ni wazo zuri, ni wazo zuri sana, na kama unajua vitu hivi siku zote huwezi kufanya bila kuwa na fund, bila kuwa na capital, lakini ukijuana na watu mambo yanakuwa mazuri. So leo nimekuja hapa kutambulisha nyimbo yangu, kurudisha fan base yangu na watu wa Kilimanjaro. Watu wa Kilimanjaro bwana, nakwambia ukweli wa Mungu, watu wa Kilimanjaro hawana noma, hawana roho mbaya. Ukiishi na watu Wachaga si wa pale nani, hawa watu hawanaga roho mbaya hata siku moja. Hawa watu kwanza wamenyoka, wana support, alafu wanazo hela.
Chaga pesa zipo.
And this is the hub. Hapa leo nimekutana na wazungu wengi sana. And I'm like, corona, hakuna corona. We deserve better. So mimi nachokisema leo nimerudisha friendship yangu in another level. Takutana na wadau wengi, takutana na matajiri wengi, takutana na wamiliki wa clubs nyingi. And I'm glad kwamba wamepokea vizuri. So ni mwanzo wa vitu vizuri. Unaweza shangaa ukaona top in that barbershop la kinyama mwanangu, ukija pale robot anakuanza kukuhudumia, anakusanitize. Mtoto mdogo.
Tunatamani iwe hivyo, Mwenyezi Mungu afanye hivyo iwe hivyo. Kuna swala la movie sasa hivi kuna waigizaji ambao wamekuja kina Gabu Zigamba, wako waigizaji wengi, kuna Ray. Movie yako wanaweza wakapata nafasi kina nani hawa? Chipukizi? Pengine wanaweza wakasikia hii wakakupigia simu, bana tumesikia bana unataka kuja na movie. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana namna ya kukuingia sasa.
Movie yangu kusema ukweli nimeshafanya audition. Mambo yalobaki ni mambo mengine tu, lakini kwa ma characters au actors hao tayari niko nao. Labda tu nitajaribu kuchomekea.
Sawa sawa, tayari uko nao.
Niko nao.
Ni yeye, kuna upande wa pili walipita nayo. Slogan yako na ulimind sana.
Alafu huwezi amini ile vitu nimeshasahau. Kwa sababu sisi kama Mungu amekupatia kipaji cha au kipawa cha kufanya watu wakapenda kitu chako, huna sababu ya kukasirika. Nilijiona mjinga sana. Unaweza kukuta yule bwana wala haikuwa plani yake. Niweza kusema ni wafuasi au mashabiki wake ndo alianza kumuita hivyo, kwa sababu it's an exceptional word. Word la kumfanya mtu ni strong. That's what I created. Nimesema ni yeye, mimi nimesema ni yeye JPM. Anaweza kuwa ni yeye mtu yeyote. Kwa hiyo mimi sioni sasa hivi ni swala la kulizungumzia. Limeshapita na wakati. Mungu kama amekupa kipaji cha kufanya hivi vitu, atakupa tu any day.
Acha tu create it.
Wacha sisi tu create vitumike na public. Vikitumika kibiashara, labda nimeona kwenye tangazo la Coca-Cola, somebody's taking a sip.
Ni yeye.
Yeah. Afu anaiangalia Coca kwa roho mbaya. Afu Coca inamwagika mwagika majasho baridi. Ni yeye.
Watatulipa hapo, watatulipa.
Hapo hapa lazima tuokote, hapo tuokota mtu mzima.
Malkia Karen tunaona sasa hivi aliposti yuko studio, ni nyimbo yake yeye au ni ya kwako umeamua kumchukua mtoto?
Yeah, ule ni wimbo wangu. Nimemshirikisha Malkia Karen. Tena leo tulikuwa tumezungumza vitu vingi sana. I wake up in the morning, naona message, naanza kuchat naye. Tumefikia pazuri sana. We want to do a video of that song as soon as possible. Goma ni mdundiko. Nikikwambia goma mdundiko mwanangu, goma mdundiko. I can play it. I can play a little bit of it. Unajua tena mimi Mnyamwezi alafu sina shida. Yeah, sina tatizo kabisa. I can play a little bit. Hiyo ni exclusive, lakini nikisikia umeliuza online TV, mimi nikikupiga flank kick moja mwanangu, yani kwa sababu mimi huwezi amini nimecheza martial arts 5 years.
Naona body nini gym.
Yeah, mimi sina body la hivyo unavyozania wewe, body la gym, si six pack wala nini. Hizo mimi naziona tu like a material things. The real thing is inside me. The techniques, the martial arts. Mimi unaweza kutaka kupigana na mimi, ukataka kupiga ngumi nyingi, mimi nakuangalia because we've been trained. Hii ni ile.
Hii naijua hiyo sina nini bwana. Crazy, crazy, crazy is a banger. Lakini nataka nikuibie kidogo msala wewe hapa. I don't know why I'm doing this kwa sababu
Na kwenye tour hizi kina Malkia Karen wangetakuwepo wao wengi. Unajua umewa inspire vijana wengi sana, wengine wanaendelea kuwa inspire pia mpaka sasa.
wewe una kwa sababu tu unampenda Malkia Karen ndio hivyo kila saa unamtaja kwa sababu si ni Mchaga mwenzenu basi Karen anasema Malkia Karen ni mkali. Ese ni mkali huyu mtoto. There she goes. She's starting the whole thing up. And then I gave her the space. I gave her the opportunity to show her skills. Alafu ni mkali. Twenzetu.
Najua love ni kufall one time when you love someone na kufanya ufahamu nini maana ya mapenzi ya damu yaliyojaa nidhamu na upendo utamu.
Baba na mengi mimi nitakupa.
E bana eh. E bana Karen nimeua sana, lakini pia TID Top in Da umedhihirisha bana. Unajua kwenye game huko muda mrefu sana, lakini sauti yako kila siku inaongezeka, yani ubora zaidi. Siri ya mafanikio ni nini brother? Kuna vijana wanashindwa ku maintain, kuna vijana wanashindwa ku maintain, wanatoa ngoma mbili tatu kali alafu hawaonekani tena, lakini wewe kila siku unasikika.
Natumia kwa sababu I'm real. Hiyo sasa, I'm real. I'm just real. I'm gifted. You can't take that away from me. Ooh.
E bana, leo pale V-Lounge atakiwasha Top in Da. Kwa hiyo wewe na marafiki zako mnaweza mkafika pale. Amesema bana amefikiria sana.
But thanks guys for coming and see me. I'm feeling so happy. Lakini interview tumeishia hapa. I gotta go. I gotta go, man.
Asante sana kwa muda wako.